TESEA App imejaribu kuangalia changamoto zilizopo katika mazingira ya elimu kwa ujumla. Kwa hiyo TESEA App imemwangalia mwalimu, imemwangalia mzazi na imemwangalia mwanafunzi. Mwalimu inamsaidiaje? Mwalimu anaweza kuandaa maswali, mitihani na majibu, wanafunzi wakajibu, wakasubmiti, system ikamaki yenyewe na kumletea matokeo. Kwa hiyo badala ya mwalimu kuwa na lundo la mitihani kwenye TESEA App, kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo hapo ndipo tumemwezesha mwalimu kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi. Lakini kwa mzazi inasaidia nini? Kwa mzazi inasaidia kuweza kutrack performance au maendeleo ya mwanafunzi akiwa darasani au akiwa shuleni. Maana yake nini? Unaweza ukaingia ukaangalia kwenye akaunti ya mwanafunzi, kwa mfano kama kafungua video labda respiration, ameisoma respiration kwa asilimia ngapi? Kama asilimia 30, 40, au kabipu tu afa katoka. Na kuna wengine wanabipu tu wanatoka. Kwa hiyo ina rate kwamba asilimia 5, asilimia 2, asilimia 100, au kaiangalia asilimia 1 mara mbili, maana kaisoma yote mara mbili na kuelewa kwenye document na kwenye audio hali kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wa mzazi inampa nafasi ya kuona kwamba okay, mwanangu anashiriki vizuri shuleni. Na kwenye upande wa assignment au quiz, mzazi inamsaidia kuona mwanae performance yake, ni eneo gani anafanya vizuri, ni eneo gani anafanya vizuri na nini kifanyike ili aweze kufanya vizuri. Lengo ni kumfanya mwanafunzi awe na uwezo mkubwa wa kufanya vizuri kwa kupata access to learning material. Lakini pia kama haitoshi, kwa mwanafunzi mwenyewe inakufanya kuweza kurudia ile sehemu ambayo hujaelewa vizuri, baadaye una replay, una replay, una replay mpaka unaelewa. Unajua kuna watu wengine wanaelewa ndani ya dakika 1, mwingine anaelewa ndani ya dakika 10. Nakumbuka sisi wakati tunasoma shuleni kulikuwa kuna jamaa rafiki yangu, simtaji kwa jina, wakati tuko primary alikuwa hafanyi vizuri. Lakini bahati nzuri bwana tukafaulu wote kwenda sekondari. Alipofika sekondari alikuwa balaa. Maana mimi nilikuwa namuacha kila siku, lakini sekondari kule aliwahi kuniacha mara moja. Nikamuuliza, ndugu yangu, hizi akili zako zimefyatuka baada kwenda sekondari au vipi? Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo unajaribu kuonyesha kwamba wanafunzi wanajifunza kwa kupitia njia mbalimbali na from time to time. Hayo yote yameangaliwa na yapo katika ndani ya TESEA platform.
Na waombeni mjitahidi sana kuwa wazuri katika extracurricular na current issues. Mnaposikia lolote linaongewa lililo kubwa kwenye TV, jitahidini wenyewe kuangalia na kujisomea. Saa hizi tunaendelea na hiki kikao, tumeangalia kupitia tablet pale, kupitia simu ya muasisi wa hii teknolojia au hii programu ya tunayoendelea nayo inayofunguliwa leo. Hiki kikao kiko live Instagram. Kwa hiyo ina maana mambo ya msingi ukiwepo kwenye app hii hapa pia unaweza ukayafuatilia kwa vigezo unapokuwa katika study na ukiwepo katika app yako. Ni kitu muhimu kuwa nacho kuliko kitu kingine.
Ukishapakua mfumo wako utaenda kuregister kwa hatua hizi hapa. Ya kwanza, nenda sehemu ya kusajili, ingiza tarakimu za sahihi. Tarakimu hizo nilizokuambia, ningestopisha hapo chini hapo. Tarakimu nilizokuambia vitu vinavyotakiwa: email, inatakiwa phone number, inatakiwa jina la mwanafunzi na jina la shule. Ila hakikisha email yako iko sahihi na namba ya simu kwa ajili ya kulipia malipo. Ni vizuri zaidi ukawa na namba ya Tigo ili uweze kulipia moja kwa moja. Ukishaingia watakupa OTP, online password, one time password, ambayo hiyo utaingizia hapa katika OTP areas. Watakupa change the password, utaweka password yako ya forever ambayo utakuwa unaitumia. Sasa hiyo OTP utaipata wapi? Stop. OTP utaipata kwenye email ambayo ulitumia kujisajilia. Hakikisha email yako iko on, la kwanza. La pili, hakikisha kama kuna spam unakuwa unazi refresh ili uweze kupata, maana kuna challenge kwamba inakuwa inachelewa.